Bwana Yesu asifiwe. It's always good to be here and to be sharing the word of God with you. Naamini uko salama na umeanza second term ya mwaka 2025 kwa nguvu zaidi. I know kuna expectations nyingi kwamba umeanza second term, kwa hiyo unakimbizana to achieve your goals, lakini pia kunaweza kukawa na disappointments kwamba nimeshamaliza miezi 6 na tathmini inaonyesha kwamba sija achieve zile goals ambazo nilijiwekea mwaka 2025. So yeah, tuko hapa kutiana moyo na naamini hili neno kweli kabisa from the bottom of my heart, naamini litakutia nguvu kama ambavyo linanitia nguvu na kunisaidia na mimi, and I know God is speaking to us ili aweze kutusaidia. So nakuletea dawa isiyokuwa na madhara. Unajua watu sasa hivi hizi dawa tunazotumia of course ni chemicals na zina side effect. Kwa hiyo wengi wakisikiaga kuna dawa mbadala, hizi dawa za asili, simaanishi uganga, namaanisha dawa za asili, hii miti ambayo Mungu ametupa, matunda, vyakula and all that. Watu wengi wanakimbilia hizo dawa kwa sababu gani? Hazina side effect, hazina side effect. Unazitumia basi unaendelea kupona, lakini pia haupati madhara yoyote. It's just yani ndo maisha yenyewe. And ukifikiria hayo yote unaona kwamba Mungu ni mwema sana kutupatia mimea, kutupatia matunda, vyakula ambavyo ni tiba. Kimsingi chakula ni tiba, chakula ni tiba. Ukiweza kuzingatia kula a health diet, kula mlo kamili ambao una virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa mwilini. Sema lifestyle kidogo imechangia, kwa hiyo unajikuta mara nyingi tuko tunakimbizana, kwa hiyo mtu unakula chochote, na wengi sasa unajikuta unapenda kula vyakula ambavyo vina ladha zaidi mdomoni, lakini ambavyo havina manufaa sana kwenye mwili. Sasa leo tuna dawa nyingine, neno la Mungu. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba maneno niwaambiayo ni roho, na roho ndiyo itiayo iletayo uzima. Na akasema mwili wangu, akimaanisha neno la Mungu ndicho chakula cha kweli. Of course tunakula carbohydrates, tunakula proteins, tunakula nini, ni vyakula, lakini chakula cha kweli when it comes to life ni neno la Mungu, mwili wa Kristo. Na akasema damu yangu ndiyo kinywaji cha kweli. Na aliposema haya maneno, Wayahudi, Mafarisayo walikuwa outraged, wakapata hasira, wakaghadhibika, wakasema huyu ananena makufuru, lakini ndo neno la Mungu. Sawa, sasa hebu tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nimesema nakuletea dawa ambayo haina madhara katika mwili wako. Tuangalie maandiko kutoka yes, I have my notes here. Kutoka Mithali 17 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Oh my God. Hili ni neno la Mungu. Yes, sio maneno yangu au ya mtu mwingine yoyote. Ukiangalia tafsiri ya Habari Njema anasema moyo mchangamfu ni dawa. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni hudhoofisha mwili. Hapa tunaona anasema hukausha mifupa. Hapa anasema hudhoofisha mwili. Afya yako ya mwili kwa ujumla inadhoofishwa na moyo wa huzuni. Tukiangalia, oh my God, someone is at the door. I'll be back. So nilitaka tuangalie tafsiri za Kiingereza. Tukiangalia ESV anasema a joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. A joyful heart, a joyful heart. Kiingereza kina I'm not belittling Swahili, lakini Kiingereza kidogo itatusaidia kupata maana pana zaidi. A joyful heart is a good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Ukiangalia Amplified anasema a happy heart is a good medicine, and a joyful mind, a joyful mind. Joy is mind, y'all. Joy is mind. A joyful mind causes healing, causes healing. But a broken spirit dries up the bones. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone kwanza maana ya hili neno kuchangamka, ambapo kwa lugha ya Kiingereza tunaona tafsiri yake ni furaha. Tafsiri yake ni furaha. Na furaha tukienda deep, tukiingia ndani zaidi, kuna furaha ya muda na kuna furaha ya kudumu. Kuna temporary, which is happiness. Temporary furaha, furaha ya muda Kiingereza ni happiness. Na furaha ya kudumu ya kweli is termed as joy. Kwa hiyo nitaomba kutumia haya maneno ya Kiingereza kumaanisha yes, furaha ya kudumu joy, na furaha ambayo ni temporary happiness. Yeah, lakini mimi nina furaha ya kudumu. Mimi ni furaha ya kudumu. Amen. Joy ni hali ya moyo ambayo ina mizizi yake katika kumwamini Yesu Kristo, katika mahusiano ya mtu na Mungu, lakini pia katika tumaini la uzima. Kwa hiyo furaha, joy in this case, ni hali ya ndani, ni hali ya moyo ambayo ina mizizi yake kwenye mahusiano ya mtu na Mungu, kumwamini Mungu, Kristo Yesu.
Yeah? Na kuwa na tumaini la uzima. Hii furaha ya kweli, joy, haitegemei mazingira ya nje. Ni ya muda mrefu, ni ya kudumu, na inatoka kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu mwenyewe. Ile kwamba unajua kwamba hata ninapopita mambo magumu, ninapopitia majaribu, kama ilivyokuwa kwa Ayubu, kwamba ninapitia mambo magumu, lakini ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Unajua kwamba hata usiku ukiendelea sana, lakini asubuhi inakuja. Joy comes in the morning. Unajua kwamba nikipita katika maji mengi hayatanigarikisha, nikipita katika moto sitateketea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Unajua, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Unajua kwamba hata kama umepungukiwa, hauna mahitaji yako, unadaiwa kodi ya nyumba, unadaiwa ada, watoto wameshindwa kwenda shule yamkini, ndoa haiko vizuri, ukiangalia kila mahali ni kana kwamba hakuna tumaini, lakini unajua Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mwana simba atatindikiwa, ataona njaa, lakini mimi ambaye nimemcha Bwana sitahitaji kitu chochote kilicho chema, kwamba tu ile ninamcha Kristo, tayari kila ninachokihitaji kiko ndani ya Kristo, na kwa hakika atanipatia mahitaji yangu. Hata kama vijana wapanda farasi watachoka, watazimia, lakini mimi Bwana atanitia nguvu, nitaruka na kupaa kama tai. Hilo ndo neno la uzima, tumaini katika Kristo Yesu. Unaamini kwamba Mungu ni mwema, hakuna mabaya yatakayonipata, hata niacha niaibike, hata niacha nifedheheke. Kwa ndio maana tunasema hii ni ya kudumu, haitegemei mazingira ya nje, inatoka ndani. Hii ni furaha inatoka ndani, na maandiko yanasema kwamba ni dawa njema, ni dawa njema. Tutarudi huko, lakini tupate tafsiri pia ya hii furaha ya muda ya happiness in this case. Kwa happiness ni hisia ambazo zinategemea sana mazingira ya nje. Zinategemea mazingira ya nje kwamba umepata kazi, be like, yeah, Lord, thank you, I give you glory, I give you honor. Basi unafurahi, unacheza, you jump, you scream, you do, kila ambacho unaweza kufanya just kuweza kufurahia ile moment. Lakini mara unaanza kazi, unakutana na bosi fulani hivi amazing, you be like, oh my God, nitaweza kweli hapa? Kwa nini hata Mungu alinileta hapa? Unaanza kuingia majuto and unaanza kupata huzuni. Kwa hiyo that is happiness is temporal.
Is temporal, yani ni ya muda tu, ni ya muda. Ukikutana na kitu tena kingine chochote, ile furaha inaondoka, ile furaha inaondoka. Lakini ukiwa na joy, hata utakapokutana na hizo changamoto za bosi kazini, utakapokutana na changamoto zingine zozote zile kazini, ile furaha itakwambia kwamba yeye Bwana aliyelianzilisha hili atalikamilisha, atalileta katika utimilifu wake. Na kwamba yeye Mungu hufanya mambo yote, He makes everything works for the good of those who loves him. Yani kwamba kila kitu atakisababisha kifanye kazi, kuweza kumfavor, kuweza kumpatia mema yule ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo ukiwa na joy, una hili tumaini kwamba haijalishi vyovyote vile, Mungu atanipa kushinda, Mungu atanivusha. Okay? Kwa hiyo happiness, hii furaha ya muda inatokana na mazingira. It depends on what happens around you in your life. Hiyo ndo happiness. Mazingira ya nje, mazingira ya nje haitoki ndani, haitokani na uhusiano wako na Mungu, haitokani na tumaini. Ndio maana inakuja na kuondoka. Sawa, sasa turudi kwenye neno, kwenye dawa yetu, kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Furaha, joy, ni dawa, na labda inaweza ikawa sio dawa rahisi pia, kwa sababu katika hali ya kawaida ukiangalia, ukiona vitu haviendi vizuri, ukiangalia hali ya ndoa unaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, ukiangalia mambo ya masomo, pengine mambo ya kazini, unaona mambo kama hayaendi vizuri. Kwa hiyo sio rahisi, yani sio dawa rahisi pia kama ambavyo hivi tunaweza tukafikiria. Katika hali ya kawaida ukiona vitu haviendi vizuri, moyo unashuka, moyo unashuka. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba utakapokuwa unapitia changamoto, ujipe moyo kwamba imenipasa kufurahi na kuamini katika neno la Mungu. Nisikilize neno la Mungu, nilishike neno la Mungu, niliamini neno la Mungu, kwa sababu hata dawa sio rahisi kunywa. Dawa si zinakuwaga chungu, dawa si zina side effects, yaani hatufurahii sana kunywa dawa. Kwa hiyo pengine ukiona kwamba mbona sasa it's hard to keep this joy, eh? Utiwe moyo kwamba hakuna dawa rahisi rahisi, yaani kila dawa inakuja na gharama yake, but this one is more beneficial. Yani this one, hii dawa ambayo tunaipata leo ni maisha yenyewe, ni uzima wenyewe, na haina side effect. Kwa namna zote inatupa sisi faida. Na anaendelea kusema, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa hiyo roho iliyopondeka, huzuni inakausha mifupa, inakausha mifupa. Na yamkini kuna watu wengi wanapitia changamoto za mifupa. Nani ajuae kwamba hizo changamoto zimetokana na roho ya huzuni waliobeba, zimetokana na mioyo iliyopondeka ndani yao ambayo imekosa furaha kwa muda mrefu. This is the Bible, sio mimi. Na tukiangalia kuna hili neno nilisoma Mithali 18:14. Maandiko yanasema hivi: roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake, itastahimili ugonjwa, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Roho iliyovunjika. Tukiangalia translation ya NLT anasema the human spirit can endure a sick body, but who can bear a crushed spirit? Fikiria baiskeli, hata hivi vyombo vya moto. Wataalamu watakuwa wanajua, mimi tu with my simple knowledge nitajaribu kuelezea kwamba zinahitaji lubricants, kimiminika ambacho kitafanya zile chuma ziweze kwenda smoothly, pasipo kukwaruza, pasipo kuharibika, hata kukatika, kwa sababu hizo lubricants zikikosekana ina maana the vehicle is in trouble. Yani kama ni baskeli, kama ni pikipiki, kama ni nini, is in trouble, kwa sababu hakuna hayo mafuta ambayo yanawezesha zile part kwenda vizuri kwa ulaini pasipo yale mafuta yanapunguza friction, si ndio? Kwa hiyo na mtu naye ni hivyo hivyo, ili huu mwili wako uweze kufunction vizuri, unahitaji hizo lubricants, unahitaji hayo maji, body fluid kwenye mifupa yako, si ndio? Unahitaji hiyo damu, chemchem za uzima hizo, ambazo zinazalishwa, zinabebwa na damu, unahitaji hizo. Sasa ule moyo wa huzuni unaenda unakata chemchem zile. Kwa hiyo mifupa ndio hivyo inakauka. Kwa hiyo unaanza kupata changamoto, magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na mifupa kukosa hizo lubricants. Labda watu wa medicine wanaweza kutuelezea. If you can go deeper on this one, tunaweza kuelewa zaidi, lakini itoshe kwamba ule moyo wa huzuni una drain, unakausha mifupa yako, unakausha damu, unakausha chemchem za uzima. Mwili unashindwa kugenerate, unashindwa kuzalisha cells za uzima zaidi, unashindwa kuzalisha hizo chemchem za uzima. Mwili unashindwa, mifupa inashindwa kuzalisha. Kwa hiyo as a result ni kupoteza maisha kama hivyo ambavyo tumesema. Lakini Mungu amelituma neno lake leo kwamba tuwe na moyo wa kuchangamka, tuwe na moyo wa kuchangamka ili tuweze kuzalisha uzima, Uzima kwenye maisha yetu. Ukiangalia kwenye Mithali 4:23 anasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Kwa hiyo moyo wako ulinde. To me, huu mstari ni kwamba fanya yote ufanyayo, lakini hakikisha moyo wako una furaha. Usiruhusu, ndio tunapitia vitu vingi, tunapoteza wapendwa wetu, tuna mahitaji, tuna experience kupungukiwa, lakini tupate tumaini kwa neno la Kristo, kwamba neno la Mungu linasemaje, alafu tulishike na kuliamini hilo, na tuweze kumtukuza Mungu hata katika vichache. Paulo alisema, ninajua kuwa na njaa, ninajua kushiba, ninajua kuwa navyo, ninajua kupungukiwa, lakini katika hali zote hizo I am content, nimeridhika na ninayaweza hayo yote katika yeye Kristo anitiaye nguvu. Kwa hiyo hatutaweza sisi wenyewe, tulitumaini na kuliamini neno la Mungu, tukiamini kwamba Mungu atatuwezesha na kutusaidia ili mioyo yetu ibebe furaha muda wote na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza anasema kwenye hiyo Mithali 4:23 anasema, keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. Akisema issues of life, ina maana kila kitu chako kinategemea hali ya moyo wako. Kinategemea hali ya moyo wako. Kama ni ndoa, kama ni elimu, kama ni career, kama ni ministry, kama ni mahusiano, kama ni biashara, uwekezaji, kitu chochote kile kinategemea hali ya moyo wako, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama moyo wako utapata shida, everything else vinaathirika, kila kitu kinaathirika. Unaweza kuwa unajishangaa kwamba mbona ndoa yangu hivi, mbona kazi ni hivi, mbona huduma iko hivi na vile na vile. Kabla hujaenda mbali sana, anza kucheck, kuangalia hali ya moyo wako kwanza. Kama kuna huzuni iliingia mahali, kama kuna uchungu uliingia mahali, check hali ya moyo wako, halafu tubu, muombe Mungu akupe mwenendo mpya. Ulishike neno lake na uishi hivyo katika furaha ya Kristo. Tukiangalia Nehemia 8:10, mstari mdogo wa 10, anasema kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Jamani, furaha ni nguvu. Furaha ya Bwana ni nguvu. Fikiria hivi kwamba nguvu ya Mungu ni furaha. Yaani ili Mungu aweze kubeba, si ndio, na kudili na ulimwengu wote huu kwa haki kabisa na kwa uzuri na kwa utakatifu, nguvu yake ni furaha. Nguvu yake ni furaha. Kwa na sisi kwa kuwa tumeumbwa kwa asili ya Mungu, nguvu yetu haitatoka kwingine kokote kule. Nguvu yetu itatoka katika furaha, furaha ya Kristo. Sio furaha ambayo inatokana na vitu, kwamba nimepata gari leo, nimejenga nyumba, nimeoa, nimeolewa, nina watoto. Sio hiyo furaha. Hiyo kama nilivyosema ni temporary. Chochote kinaweza kikatokea, biashara, nyumba, moto unaweza ukatokea. Siombei mabaya, lakini nataka uweke tumaini lako kwenye vitu vya kweli. Hicho ndo natamani, uweke tumaini lako kwenye vitu vya kweli. Wapendwa wetu wanaweza, Mungu akawaita, lakini Weka tumaini lako kwenye vitu vya kweli, furaha ya kweli, kwamba hivi vyote vitatokea, vitatokea, lakini tumaini langu ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake. Na hiyo ndiyo itakuwa nguvu yako, na hiyo ndiyo itakuwa dawa ya mwili wako, mifupa yako. Unajua kuna watu wanapona kwa furaha tu, kwa kupata furaha, kwa kucheka, kwa kuwa na tumaini ya. Yaani huo ni uponyaji, ni uponyaji tosha. Kwa hiyo kabla haujaanza kufikiria kwamba pengine mifupa, pengine mwili, yes, twende hospitali, twende kwa madaktari, lakini jambo la kwanza, check hali ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo refu na amini tukipata neema tutaendelea kujifunza zaidi juu ya somo hili na namna gani tunaweza tukaweza kujiunganisha na hii furaha ya kweli na hii furaha ya kudumu. Tutafanya masomo mengine, tutaweza kujifunza na naamini Mungu atatusaidia. Kwa kama kuna kitu ambacho ninatamani uweze kukishika kwa mwezi huu wa 7 ili uweze kuwa na nguvu za kukabiliana na chochote kwenye njia yako, ni furaha ya Kristo, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Haijalishi utapitia vitu gani, lakini furaha ya Bwana, cultivate kwenye furaha ya Bwana. Chimba, chimba, chimba uweze kuweka mizizi yako kwenye furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa tuombe, na tuombe uponyaji pia kwa ajili ya changamoto zozote zile ambazo tunapitia zinazotokana na mioyo mizito, mioyo ya huzuni, mioyo ambayo imekosa furaha. Tuombe na naamini Mungu kwa neno lake atatuponya, atawaponya wote ambao wanapitia changamoto za mifupa, ambao wanapitia changamoto za miili kuchoka, kukosa motivation kwa sababu ya mioyo mizito. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neno lako. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kusema na sisi. Basi ni wewe umeahidi kwamba kama mvua inavyoinyeshea nchi, neno lako halitakurudia bure, litazalisha, litatimiliza kile ambacho umelituma kufanya. Nami kwa neno lako, e Bwana, ninatamka uzima juu ya mtu yeyote ambaye anapitia changamoto za mifupa, ambaye anapitia changamoto za udhaifu wa mwili uliotokana na uzito wa moyo, uliotokana na moyo uliojeruhiwa, vidonda vya moyo, uliotokana na kutokusamehe, uliotokana na huzuni kutokana na mambo mengi magumu na mazito aliyopitia. Baba, ninatamka uzima katika jina la Yesu. Na wote ambao wanapitia changamoto za mifupa, Baba, ninatamka uzima juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka uzima Bwana, natamka uzima juu yao, natamka uzima kwa jina la Yesu. Ninainua hiyo roho nzito, ninawavua hilo vazi la roho nzito, ninawavua hayo mavazi ya maombolezo, ninawavua hayo mavazi ya huzuni, e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa imani ninawavisha mavazi ya furaha, mavazi ya shangwe, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, popote pale Mungu Ambapo mtoto wako, mtumishi wako huyu ameruhusu kwa mwenyewe adui kuingia na kutesa maisha yake kwa kuruhusu hiyo huzuni. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema. Hatuleti maombi yako kwako kwa sababu sisi ni wenye haki au sisi ni wema sana, lakini kwa sababu kwako kuna msamaha, kwako kuna rehema, kwako kuna neema. E Bwana Mungu turehemu, Mungu turehemu. Ninaomba toba, achilia Baba hiyo dhambi, achilia makosa, achilia uovu, achilia Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu alo hai. Mahali popote ambako adui amepata mlango, e Bwana, okutesa maisha yake kupitia uzito wa moyo, huzuni, kukosa furaha, kutokuamini, mfalme wa mbinguni. O Baba, ninaomba toba na rehema. O, ninaitia damu ya Yesu Kristo ikafute hizo dhambi na makosa na uovu, ikafute na hizo hatia ambazo adui amemtia hatiani, ikafute na hizo hukumu ambazo adui amehukumu, ikafute damu ya Yesu Kristo hatia na hukumu zote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na hayo malango Mungu ninafunga sahihi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamzungushia wigo wa moto, ninamzungushia damu ya Yesu Kristo iliyomnunua, iliyomkomboa, na furaha yake na amani yake. Ninamzungushia mfalme wa mbinguni ulinzi wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na ninaachilia roho ya furaha ndani yake, roho ya furaha ndani yake, furaha ya kweli ikawe nguvu yake hata mwezi wa saba, ikawe nguvu yake hata hii second term ya mwaka 2025, kutembea njia yote Mungu ambayo umemtaka atembee katika hii second term na hata mwaka 2025 wote, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, sifa na heshima na utukufu na shukurani, nguvu, uweza, mamlaka, vyote vina wewe Mungu wetu. Asante kwa uponyaji ulioambatana na neno lako hili. Asante kwa uzima Bwana. Asante kwa karama ya furaha. Asante kwa karama ya furaha. Asante kwa roho ya sifa. Asante kwa roho ya sifa Mungu juu ya watoto wako. Asante Baba kwa uaminifu wako. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante. Hakuna kitakachoharibu furaha hii. Hakuna kitakachoharibu nguvu hii. Hakuna kitakachoharibu karama hii Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na hata wanapokutana na watu na hata wanapointeract na watu wengine, Mungu akapate kuwa ni nuru, wakapate kuwa ni chachu ya furaha, wakapate kuwa ni chachu ya uzima Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine.